Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Mtazamaji wa Asalo TV Online, jina langu ni Abel Saidi Lowassa na hii ni mazishi ya Lorivi Noah Mollel na mwanaye Gladness Lorivi waliofariki baada ya kuangukiwa na ukuta wa jirani katika kijiji cha Ilkirevi, kata ya Olturoto, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, ambapo basi leo ndio wamepumzishwa kwenye nyumba yao ya milele, baba na mwanaye. Hakika ni tukio la kusikitisha, lakini yote na yote Mungu ndio mwenye maamuzi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Kijiji cha Ilkrevi, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Ubatizo. Marehemu Gladness alibatizwa tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2014 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mtaa wa Olorowwa. Ubatizo wa baba marehemu Lorivi, yeye alibatizwa tarehe 24 mwezi wa 6 1979 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mtaa wa Ilkrevi, usharika wa Ilboru. Kipaimara kwa baba marehemu Lorivi alipata kipaimara tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1994 katika kanisa la Kilutheri la Kiinjili Tanzania, usharika wa Ilboru, mtaa wa Olorowwa. Elimu. Marehemu Gladness alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Kioga mnamo mwaka 2020, ambapo kwa mwaka huu alikuwa anasoma darasa la 5. Baba, anamaanisha Lorivi, yeye alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Olturoto kuanzia mwaka 89 hadi mwaka 1995. Kuoa. Marehemu alioa mwaka 1998 na baadaye alifunga ndoa yake mwaka 2010. Watoto. Marehemu katika maisha yake alifanikiwa kupata watoto 6, wawili wa kiume na wanne wa kike, ambapo mmoja wa kike ni marehemu ambaye tunampumzisha leo. Wajukuu. Marehemu katika uhai wake alifanikiwa kuwaona wajukuu wawili. Kazi. Marehemu Lorivi katika maisha yake alikuwa akijishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na ujasiriamali. Ugonjwa pamoja na kifo. Sasa ni kwa wote wawili. Marehemu ndugu zetu hawa hawakuugua. Ilikuwa Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2024. Marehemu kaliamka asubuhi na kuendelea na shughuli zake za kila siku, ambapo alienda kazini. Jioni alirudi nyumbani kwake. Ilipofika jioni, alionekana dukani akijaribu kununua luku kwa ajili ya kununua umeme. Hata hivyo, inasemekana kwamba hakufanikiwa, na baadaye aliamua kwenda kulala. Familia nzima sasa walienda kulala, wakiwa usingizini, Nakumbuka usiku ule mvua ilinyesha kubwa, na ule mvua ulileta madhara, ambapo ukuta uliangukia nyumba yake, ambapo ulisababisha vifo vya hao wapendwa wawili, ambapo ilikuwa ni majira ya saa 6 usiku. Kwa hiyo hicho ndicho kilichosababisha vifo vya hao wapendwa. Shukrani. Awali ya yote, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha aliyowapa wapendwa wetu hao. Gladness amepewa zawadi ya miaka 10 na ndugu yetu Lorivi amepewa zawadi ya miaka 45. Pili, tunashukuru kanisa na watumishi wake kwa huduma zote walizokuwa wakiwapatia wapendwa hawa katika kipindi chote cha uhai wao, na hasa katika kipindi hiki cha msiba ambapo kanisa wametukimbilia na kutupa neno la faraja. Tatu, tunawashukuru sana majirani waliotufikia siku ile ya tukio kwa usiku ule.
Na huu msiba umebeba watu wafuatao. Huu msiba, sababu Ufunuo huu unasema watu wa kila lugha, wa kila taifa na kila jamii za watu. Sasa huu mkutano umebeba watu wafuatao. Moja, waliokuja kupata habari kamili ya mambo yaliyotokea. Hawa watu wapo, sio watu wote wanaolia, si ndio? Na anasema ngoja nikapate habari, hili ni tukio lililo kubwa, ngoja niende pale ili nisikie hawa watu hivi imetokea tokeaje. Kwa hiyo hakuna ambaye amekuja mahali hapa akaacha kuuliza. Uongo si kweli? Si kweli? Mwenyekiti, si kweli? Kila aliyekuja kauliza, hivi imetokea tokeaje, ili apate na yeye habari za kufanya nini, za kwenda kusema. Lakini watu wa pili, jambo la pili, waliokuja kubeza familia ya marehemu kutokana na umaarufu wake na udhaifu wake, si ndio? Hao pia wamekuja kubeza familia na kusema hivi, huyu jamaa ndivyo alivyokuwa, maisha yake ndivyo alivyo, aisee, hatukuamini. Si kweli? Tupo hapa. Anakuja huko sio kuja kufariji, anasema kwa sababu nafahamu maarufu wa huyu mtu, ngoja niende. Anakuja. Kwa nini nimesema hivyo? Nitawapa mfano. Siku moja tukampoteza ndugu yetu mmoja, mtumishi wa Mungu. Na mazingira ya watumishi wa Mungu ni ya kawaida, hawana utajiri na wala hawana umaskini. Si kweli? Ndio mazingira yetu. Kwa hiyo huwezi kumkuta nani mtumishi ni tajiri sana, lakini ana maisha ya kawaida. Siku hiyo bwana, mtumishi wa Mungu akafa. Mataifa mengi yakatoka yakapanda kule, wakaenda kumwangalia kila
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Huu ni msiba, maana yake msiba unawachanganya watu wote. Tunao ndugu zetu ambao pia niliongozana nao na Waislamu, tuko nao ndani. Kwa hiyo tunapotoa serikali, tunapotoa salamu, tunajumuisha watu wote. Waheshimiwa viongozi wetu, nichukue nafasi hii kuwapa pole sana familia iliyofikwa na msiba huu, hasa mke wa marehemu, mama mjane pamoja na watoto na familia nzima kwa ujumla. Jamani, poleni sana. Kama walivyotangulia kusema wasemaji wenzangu, msiba huu unauma sana, na unauma kwa sababu ni msiba uliotokea ghafla. Afadhali mtu ameumwa, amelazwa hospitalini, umepata nafasi ya kumfikia na kumjulia hali na kumpa pole.
Lakini mtu ulikuwa naye mchana, alafu baada ya masaa machache unaambiwa amekwisha toweka. Msiba wa jinsi hiyo kwa kweli ina maumivu ya aina yake. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuendelea kuwapa pole familia husika, mvumilie katika kipindi hichi kigumu cha kuondokewa na wapendwa wenu. Wenzangu wamekwisha kutangulia kuzungumza. Kifo hichi kinatufundisha kwamba tunapashwa na tunastahili kuwa tayari wakati wowote, wakati unaofaa na wakati usio, kwa sababu hakuna ajuaye mwisho wake ni saa ngapi, ni siku ipi. Hii siri ameificha sana Mwenyezi Mungu. Sababu mtu angejua kwamba ni siku fulani mimi ndio naondoka, nadhani angeweza kufanya mambo mengi. Kwa hiyo tuchukue nafasi kusema pole. Ndugu zangu, katika tarafa yetu ya Naboishu, na niseme tu kwa wilaya nzima ya Arumeru, hizi mvua zimenyesha nyingi sana. Hadi ninapozungumza mahali hapa kwenye tarafa ya Naboishu tumeshawapoteza ndugu zetu wapendwa watu 6 mpaka sasa kutokana na mafuriko, na bado mvua zinaendelea. Mimi natokea Kisongo, naishi Kisongo. Jana kuanzia saa 2:30 hatukulala, ni kilio mtaa mzima. Maji yaliyotuvamia mimi sikuwahi kuona toka nimezaliwa. Unaona tu magari yanaingia korongoni, watu waliokolewa kwenye magari, vifaa, maji yameingia kwenye maduka, vitu vyote vimesombwa vimeondoka. Leo ukifika Kisongo kila mtu yuko nje na vitu vyake vichache vilivyobaki. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilipiga kambi kuanzia saa 1 kule kuwatembelea wahanga, kuona madhara yaliyopatikana, ili serikali ijaribu kuangalia nini cha kufanya. Niombe kusema tukio hili serikali imefahamu. Tulipopata taarifa kwa mtendaji wa kata, na sisi tukatoa taarifa kwa maeneo husika, na maelekezo ya Mheshimiwa DC amewaelekeza watendaji wa kata wote wafanye tathmini ya madhara haya ili iweze kuwasilishwa panapohusika. Wenzangu wamezungumza, wametangulia kuzungumza. Mfuko wa maafa uko kwenye ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo waheshimiwa ma-DC wanaandaa tathmini yao, madhara yaliyopatikana inaenda mkoani na mkoani wanapeleka kwa ofisi ya waziri mkuu. Maana yake serikali itaona nini cha kufanya juu ya watu wake. Kwa hiyo niombe kusema hilo kwamba serikali inatambua haya yaliyojitokeza na serikali imefanyia kazi. Ninachotaka niseme, mvua bado zinaendelea kunyesha, tuchukue tahadhari. Wenzangu wameshazungumza, hasa kwa watoto na kwetu sote, ili tusiweze tena kupata madhara mengine ya namna hiyo. Kama pale kwako umekaa bondeni sana, una wasiwasi mambo yanaweza karibika wakati wowote, si vibaya ukatafuta kwa ndugu, angalau ukapata hifadhi ya muda mfupi. Mvua zikiisha unarejea wapi? Kwako, kuliko kupoteza maisha. Familia hii sasa iko kwenye wakati mgumu, lakini waheshimiwa watumishi wa Mungu niwashukuru kwa sababu mmeshaonyesha njia, mmeshaonyesha njia, na kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa tufuate njia ambayo watumishi wa Mungu wamekwisha kuionyesha. Tuhakikishe kwamba familia hii inapata sehemu nzuri ya kukaa ili waweze kuendelea kuishi katika maisha yao. Mheshimiwa DC, najua nimekuja huku, lakini tulitawanyika wote. Mimi kwa binafsi yangu nimekuja na rambirambi tukabidhi kwa mke wa marehemu, lakini pia kwa tukio hili ambalo Mheshimiwa Mwinjilisti umelianzisha, na mimi sitakaa kimya pia, na mimi nitasema jambo, kuwasiliana na Mheshimiwa diwani ili aweze kuwasilisha. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba tuko pamoja kwenye msiba huu, na kwa pamoja tukishikamana kuwaweka vizuri au kuandalia mahali pa kuishi mke wa marehemu pamoja na familia yake, hatutaweza kufanyaje kushinda. Nisipoteze muda.
Tukio hilo naitwa Boniface Joshua Kimejoli. Kiukweli tukio hili limetusikitisha kama wakazi wa Olturoto ama Olorowua kwa kufiwa na baba na mtoto. Ushauri unaotoa mimi, ikiwa tunajenga nyumba, pia tujenge nyumba kwa miundombinu ya kuweza kutufanya kuweza kukaa kwenye usahihi wa kujiweka kwenye mazingira mazuri. Pia nitoe tu ushauri kwamba tunapojenga pia Tuhakikishe kwamba tusijenge nyumba pembezoni mwa mtu aliyojenga ukuta kutokana na madhara tuliyoyaona yaliyotokea. Na pia niwashukuru wananchi ama waombolezaji waliohudhuria huu msiba. Kiukweli msiba umewagusa Watanzania, na tunaendelea kuiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mama huyu na mtoto aliyebaki, hebu serikali iweze kuangalia kwamba watawabebaje kwa pigo hili ambalo limeligusa taifa. Na tuwashukuru pia waandishi wa habari, kuanzia mwanzo tulipopata huu msiba tulikuwa pamoja nao na tumefarijika kutokana na kutupa maneno ya faraja na maneno ya hekima. Na nimpongeze pia Rais wetu Samia kwa kuwa anajua hili, analijua, na kwa kuwa tulizungumzia swala la mfuko wa mbunge, hilo lipo, lakini tunaona alipo liweze kufanya utaratibu wa kuisaidia familia hii.
Hakimu Maki, mwenyekiti wa jimbo la Arusha DC kwa tiketi ya Chadema. Leo tuko kwenye kata yetu ya Olturoto ambayo tumehudhuria mazishi ya kuzikwa kwa baba yake, baba na mtoto. Ni mazishi ambayo yanahuzunisha sana, lakini hatuna budi kuyakubali na kuyazingatia. Nishukuru viongozi waliokuwepo, wameonya, wametoa ushauri kwamba tuchukue tahadhari kipindi hiki cha mvua, na mimi niungane nao kwamba katika hali ya mvua tuungane na viongozi wetu wanavyotupa tahadhari ya mvua. Kwa hiyo nitoe rai na mimi pia kwamba katika kipindi hiki, hasa watoto wanapokwenda shuleni, mzazi kama huna majukumu ya lazima, msindikize mtoto shuleni, hakikisha amefika nyumbani salama. Kwa hiyo mimi niwape pole sana wanakata wa Olturoto. Mungu atubariki sote, zaidi tutunze amani yetu kwenye kata yetu. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Elias Charles, katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Huyu ndugu yetu alikuwa mwanaharakati wa Chadema, lakini pia Mungu amemuita kwa sababu amepumzika kwake. Lakini tunatoa rai kwa watu waliojenga pembezoni mwa bonde ili wanapopata tatizo hili, hata kama hawana manyumba, basi makazi waombe kwa jirani, ili baadaye ili waweze kurudi kwenye makazi yao, kwa sababu hii kifo kwa kweli imetuumiza sana kama wananchi, kama wanachama. Tumempoteza mwanachama wetu mahiri sana, lakini ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunaomba tu wananchi tu wapole kwa wakati huu mpaka baadaye tutakapokaa vizuri.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.